E bwana, mambo vipi? Tumekutana tena leo kwenye Kingdom_memory bwana. Leo tuna story ya Harmonize, lakini pia na aliyekuwa msanii wake tunaita Ibra aka Chinga, ambapo alipokuwa kwenye record label ya Konde Gang bwana, sakata limeanzia na kulikuwa na maneno tofauti tofauti, na hapo tunasema kwamba aidha imeweza kuwagawa mashabiki kati ya Konde Gang, lakini pia kwa upande wa Ibra TZ bwana, tumeona kwamba Harmonize alitaka Ibra aweze kulipa bilioni 1 na Ibra alirudi pia kwa wananchi na kusema kwamba yeye bilioni 1 ataitoa wapi, lakini kwamba kuna baadhi pia ya wasanii wakubwa pia waliweza kumsupport kwa kuweza kumsupport, lakini pia kuweza kumtaka Harmonize aweze kupunguza hicho kiasi cha pesa, kwani ni kikubwa zaidi mtazamaji. Lakini tukumbuke tu Harmonize pia hakuweza kubaki nyuma, alikuwa anajibu baadhi ya vijembe vya Ibra. Na sasa tunasema kwamba jana bwana, aliyekuwa ex wa Harmonize Sara ameandika katika Insta story yake, ameandika tena kwa Kiswahili fasaha kabisa, amesema kabla ya kudai haki zako hakikisha umetimiza wajibu wako, nimesubiri kwa miaka 5 da, huku akiweka emoji za kucheka. Najiuliza hapo mwana Kingdom_memory utakuwa unajiuliza, je, Sara anaweza kuandika Kiswahili hicho? Lakini hii imetoka kwenye Insta story ya Sara aliyekuwa ex wa Harmonize. Kwa update nyingi zaidi usisahau kushare, kusubscribe lakini pia na kucomment. Mimi ni Zeshi Aisha.